Karibu katika channel ya Feaboy TZ. Ya leo nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuweza kubadilisha password ya email yako katika simu yako. Kwa hiyo moja kwa moja utaenda katika setting ya simu yako, na baada ya kuingia katika setting ya simu yako uta scroll down mpaka sehemu iliyoandikwa Google. Uta click katika sehemu hii ya Google, then utachagua email yako. Kwa mfano kama email hii hapa, website promoter. Kwa hiyo hapa sasa nitakwenda kuonyesha namna ya kuweza kubadilisha password ya email yako. Kwa hiyo sehemu hii unaona hapa kuna home, kuna personal information, then kuna hii sehemu ya data and privacy, kuna sehemu ya security. Kwa hiyo utakuja katika sehemu hii ya security moja kwa moja, then baada ya kuingia katika sehemu ya security uta scroll down hapa, how you sign in into Google, kuna two step verification, security code, pass keys and security keys, kuna password. Password. Kwa hiyo uta click sehemu hii hapa ya password, uta click katika sehemu ya password kama jinsi unavyoona hapo. Okay, then wait. Kwa hiyo hapa kuna verification inahitajika. Kwa hiyo ili kuweza kubadilisha password zako, kwanza uta verify kama email ni ya kwako, utaingiza password zako hapa, then uta click neno next. Baada ya kuverify kama jinsi unavyoona sasa, tayari unaweza kuona hapo password. Kwa hiyo hapa uta enter new password. Kwa hiyo utaweka password zako mpya ili kuweza kubadilisha password. Utaingiza password mpya, then utaziconfirm hizo password mpya katika box hilo linalofuata hapa. Utaingiza tena password hizo hizo ambazo ni mpya. Baada ya hapo uta click neno change password, utakuwa umekamilisha kuchange password zako katika email yako. Kwa hiyo hii hapa ni namna ya kuweza kuchange password katika email ya simu yako kwa kutumia simu yako ya mkononi. Usahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel ya Feaboy TZ. Karibu na asante.